Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Haki huleta amani na amani huleta maendeleo. Nchi isiyokuwa na usimamizi mzuri wa haki haiwezi kuwa na amani, na kama haina amani haiwezi kuwa na maendeleo. Kuwa tunahitaji amani na haki, na haki ni lazima ionekane inatendeka wakati wote, na kwamba kukiwa na amani kila mtu atatekeleza majukumu yake bila changamoto yoyote. Amani ili iwepo ni lazima haki ionekane ikitendeka. Muendelee kuwa mawakili wa amani na haki kwenye nchi yetu. Zungumzeni uwepo wa amani kama tunda linalohitajika kuwepo wakati wote. Tulistawishe kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Na hata akitokea mtu yeyote akadhani kuwa amani ni jambo la kawaida, sote kwa pamoja tumkemee na tumlaumu, tumuonyeshe kuwa tunahitaji amani, maana amani ikiwepo haki itatokea, na haki ikisha kutokea basi na maendeleo yatapatikana. Nimesikiliza vizuri hotuba yako. Umeeleza kwa kina kazi nzuri mnazozifanya kama wajibu wenu kisheria wa kusaidia upatikanaji wa haki kwa wananchi na kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kisheria. Nataka tena niwapongeze kwenye hili jambo kwa sababu mmezungumza jambo muhimu sana, amani na haki kwenye taifa letu. Mataifa mengine kwa kukosekana tu amani hawasikilizani, wala vyama kama hivi havipati nafasi ya kufanya shughuli yake, kwa sababu wakati ule hoja si haki, hoja ni usalama wako na uzima wako. Wanapambana kila wakati kuhakikisha kwamba wako salama, na matokeo yake hawazungumzi haki. Tutumie kipindi hiki cha miaka 70 ambayo ni miaka 30 kabla ya kufikisha karne moja kutafakari wapi TLS tunakotaka kuipeleka. Ninafahamu kuwa mnataka kuwa na uwekezaji mkubwa wa kuweka maendelezo mbalimbali, kujenga miundombinu ya kutolea huduma kwa wanachama wenu. Serikali imekubaliana na ninyi na Mheshimiwa Rais amekuwa mfano mzuri wa kuwapa kila ya aina ya nyenzo mnayohitaji. Mmeomba ardhi, amewapatieni. Dodoma mmepata, Arusha mmepata. Mnatamani kufanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais amenituma niwajulishe kuwa kila jambo mnalokusudia kulifanya yuko pamoja na ninyi, anawaunga mkono kwa ustawi wa chama chenu. Chama hiki ni chama cha kuwasikiliza wanyonge na wao wamegeuka kuwa kimbilio lao. Nataka niwapongeze kwa moyo wa dhati kwa kutimiza wajibu wenu huu muhimu wa kuwasikiliza Watanzania na kuwapa huduma zinazostahili. Nimeambiwa vile vile kwamba ziko changamoto ambazo mnakutana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yenu. Umeeleza mojawapo lile la kutokutumiwa miswada mapema hasa inapokuwa bungeni na kupewa muda mchache wa kusoma na kuchambua na baadaye kutoa maoni.
Kauli mbiu ya mkutano huu wa mwaka huu ni miaka 70 ya uwepo wa TLS, mafanikio, changamoto na fursa. Tunasema 70 years of TLS existence, achievement, challenges and opportunities. Napenda pia kutumia nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, kwa kukubali kuridhia mwaliko wa kuwa mgeni wetu rasmi siku ya leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na utupelekee salamu nyingi sana. Tunasema asante kufika kwako katika ufunguzi wa mkutano huu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika mahali hapa. Tunaomba utupelekee salamu nyingi na tunaomba pia utupelekee pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wanasheria na Watanzania wenzangu, sote tumeona Mheshimiwa Rais akiwa ni mtetezi namba moja wa wananchi. Kwanza Mheshimiwa Rais ameweka, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wizara inayohusika na masuala ya usimamizi wa sheria katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kutatua kero na migogoro kwenye jamii na kuhakikisha wananchi wanapata ufumbuzi wa haraka na utatuzi wa migogoro na kero mbalimbali, tumeanzisha kituo cha mawasiliano Contact Center ambacho ni maalum kwa ajili ya wananchi kuwasilisha migogoro yao wizarani moja kwa moja, ambapo migogoro hiyo inapokelewa na kushughulikiwa na wataalam tulionao pale wizarani.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niitaje namba hiyo ya simu ili wananchi waweze kuifahamu na kuwasilisha changamoto au migogoro yao wanapokuwa nayo. Namba hii ni contact center na namba hii ni 0262 160 360. Nitarudia 0262 160 360. Tunawashukuru sana waandishi wa habari, mtatufikishia salamu hizi.
Hivi leo tunasherekea ufunguzi wa miaka 70 ya kuwepo kwa chama hiki, na tumebahatika, ninavyozungumza hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kitabu cha orodha ya mawakili, Roll of Advocates, sasa hivi wanasomeka idadi ya mawakili 12,471. Kwa ongezeko hili kubwa la mawakili, tunaona ni jinsi gani ambapo wananchi wa Tanzania wanapata fursa zaidi ya kuweza kuhudumiwa na mawakili ambao tunaona wakiendelea kuenea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.